Utaona kwa katika pamoja na kuwa sisi tunaonekana uzalishaji wetu ni mdogo, lakini kwa takwimu za mwaka jana ASA imeshika namba ya 5 kati ya makampuni zaidi ya 42 katika uzalishaji wa mbegu. Na tunaongeza uzalishaji na kuna baadhi ya mazao tunafanya vizuri. Kwa mfano zao la mpunga tunaongoza, zao la alizeti tunaongoza na zao la maharage ikiwemo pia ufuta tunaongoza katika kuzalisha mbegu bora. Hapa inaonyesha mahitaji ya mbegu bora kwa kila zao. Nimechukua yale mazao makubwa tu. Inaonyesha kwamba mahindi tunahitaji kwa maeneo yanayolimwa kwa takwimu za mwaka 2016 na 2017, inaonyesha ili tuweze kutumia mbegu bora katika zao la mahindi tunahitaji tani 92,536. Lakini ukija kwenye mtama tunahitaji kama tani 4,000, likewise mpunga tani 32,000, ngano tani 1,300 kwa eneo lililokuwa linalimwa kwa kipindi hicho cha 16 17. Sasa kupitia hii utaona kwamba pamoja na kwamba haya ni mahitaji, lakini ukirudi nyuma kwenye hili jedwali utaona labda mahindi tunahitaji tani 92,000, lakini uzalishaji wetu bado ni tani 38,000 pamoja na mbegu zinazoingizwa kutoka nje. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba gepu bado ni kubwa sana. Tunafanya kazi katika maeneo ya mashamba. Tuna mashamba takriban sasa hivi tumeongeza mengine mwaka jana, lakini tulikuwa tuna mashamba 8. Sasa hivi tuna mashamba 13. Haya mashamba ni muhimu sana, ndio hazina ya serikali. Na bahati mbaya ndio hazina pekee ya serikali katika uzalishaji wa mbegu bora. Na yamewekwa makusudi kwenye ecological zone, kwa maana ya kanda za uzalishaji, ili mbegu inayotoka Kigoma Tanga waipate na mbegu inayotoka Mkinga Tanga Kigoma waipate. Likewise mbegu inatoka Arusha basi kusini waipate. Kwa hiyo tumeweza, yale mashamba yamewekwa ili kuhakikisha zile mbegu na ile hali ya hewa ya kule inasaidia katika kuhakikisha upatikanaji wa mbegu ulioendelevu. Tunafanya kazi na makampuni. Moja ya jukumu letu la pili, kuhamasisha sekta binafsi waweze kutumia mbegu bora. Tunafanyaje? Tumewapa baadhi ya mashamba watumie ili waongeze mbegu kwenye kapu la mbegu la nchi. Kwa hiyo tuna shamba moja ambalo tumewaloketia kule Mbozi na wanahitaji na mahitaji yanakuwa makubwa. Wanachokifanya sisi tunaangalia kwamba ardhi ya wakala, kwa maana ya ardhi ya serikali, imecontribute kiasi gani kwenye upatikanaji wa mbegu bora nchini. Utaona grafu inapanda. Mwaka huu wamechangia almost tani 5,600 in total. Wao wamezalisha makampuni 8 pale, wamezalisha tani 3,600, 3,884, na sisi tukazalisha tani 1,750, tukajumlisha. Kwa zote zinafanya mchango wa ardhi ya serikali kupitia wakala wa mbegu imetoa tani 5,634. Ukiangalia ni mchango mkubwa sana ukilinganisha na listi nzima ya makampuni. Tunafanya pia mbegu za pamba. Kazi ya pamba tulipewa mwaka jana. Tulipewa kwa sababu gani? Serikali ilianza kuiamini ASA kwamba inaweza ikaanza kusimamia baadhi ya mbegu. Kwa maana tukaanza kusimamia mbegu za pamba kwa maana ya kitalu cha uzalishaji wa mbegu bora kilichopo Iringa. Tukaenda tukakifanyia analysis, tukaanza kutathmini uzalishaji, kuelimisha wakulima na kukagua kwamba hizi mbegu basi ziwe kweli mbegu bora, pamoja na kuzipaki, kuzifanyia packaging. Na hizi packaging tukaanza mwaka jana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitendo cha kupaki hizi mbegu tuliweza kuokoa lori zima la mbegu lililokuwa limeibiwa baada ya kuona zina lebo za ASA.